Jina ni Daktari Oimeke Marita, mkurugenzi mkuu wa hospitali yetu ya rufaa ya Kisii Teaching and Referral Hospital KTRH, ambayo kwa ushirikiano na Egesa FM na Etaya TV tumeweza kushirikiana hii siku ya leo kusherehekea wamama wetu ambao ni wajawazito, kwa sababu tungependa kuhimizana kwamba kwa huu muda hatufai kupoteza mama yeyote kwa sababu ameshika mimba. Hatufai kupoteza mama yeyote kwa sababu amekuja kujifungua. Tunawahimiza waanze kliniki ya wamama wajawazito mapema. Tunawahimiza jinsi ya kufanya mpangilio wa kifamilia. Tunawahimiza jinsi ya kupima ugonjwa wa HIV, na kama unapatikana ugonjwa wa HIV kuna tiba ambayo inafanya hata kama uko na HIV utajifungua mtoto ambaye hana virusi vya HIV kwa sababu ya madawa ambayo tuko nayo kwa sasa. Na pia vile vile tunataka ama tumeweza kuhimizana jinsi tungependa wababa ama wazee ama wanaume wakuwe pia katika mstari wa mbele wa kushirikiana na wake wao wakiwa wajawazito, kuwapeleka kliniki ndio waweze kupata mafunzo kwa pamoja. Na vile ninaongea kwa sasa, mwezi uliopita kuna mtoto tumeshughulikia wa kilo gramu 600, 0.6 kgs, ambaye tulishughulikia vilivyo pale KTRH na wataalamu wetu na vifaa vyetu. Na huyo mtoto kwa sasa tunajivunia kwamba ako sawa, ananyonya vizuri, na tunatarajia kwamba anakuja kuwa mtu mzima pia ambaye tutajivunia kama community. Kwa hivyo hospitali yetu ya KTRH na county kwa ujumla, hospitali zetu tuko na wataalamu wa kutosha. Tukuja hospitali tuende safari pamoja ya ujauzito mpaka ujifungue, tuone mtoto akikuwa sawa. Nikimalizia, hata kama tunaongea juu ya wamama wajawazito peke yake, pia kuna changamoto za kina mama ambazo tungependa kuelimisha wamama wetu wa hapa Kisii. Kuna saratani ya matiti, saratani ya sehemu ya kike ya cervical cancer na saratani zingine kama za uterine. Hizo pia tunataka wamama wajue kwamba tukizipata mapema tiba iko na wanasaidika, wasije wakakaa nyumbani hadi wanapokuja hospitali unapata saratani imeenda imefika stage 4. Wakuje mapema tufanye screening na matibabu.
Lydia Nyaboke Kogoti. Tuko hapa Kisii leo hii, tumekuja kwa sababu ya kuwasherehekea wakina mama wetu, kushikamana na community kwa sababu ya mambo ya pregnancy. Tunaangalia sana katika mambo ya afya yetu ya uzazi, afya ya kina mama. Hii leo tuko hapa katika soko letu la Suneka katika kaunti yetu ya Kisii. Tumeshirikiana na hospitali yetu kuu kaunti ya Kisii na hospitali ya KTRH, pia Anti-FGM Board, ili kuwahamasisha wasikilizaji wetu wa Egesa FM na pia wale wote ambao wako katika eneo hili, uzuri wa kushikamana na kushirikiana katika kulinda kizazi kijacho na kuwaelimisha kina mama wetu. Hii leo asubuhi tumekuwa pale katika hospitali kuu ya KTRH ambapo tumewapata wale wataalamu wetu katika sehemu mbalimbali, wametuelezea jinsi ya kulinda mimba, kukuja kliniki za kina mama na uzuri wa kupata mtoto ama kuzalia katika vituo vyetu vya afya. Na tuko na madaktari wetu hapa Kisii ambao wanaangalia mambo hii ya reproductive health ambao wametuhudumia vizuri sana hii leo. Tuko na kina mama ambao wamekuja hapa huku Suneka, wako karibu 50 ambao ni wajawazito na wameelezewa vizuri, wamepewa zawadi na tunangojea sana kupata zawadi hizi za akina mama.
Mimi ndiye mkurugenzi ama county director wa Health Kisii. Nimeungana na wenzangu hapa leo ili kutoa elimu kuhusu masuala yanayoambatana na ujauzito, na kama walivyotangulia kusema wenzangu, hatutakiwi kumpoteza mama yote kutokana na tatizo lolote lile wakati wa ujauzito na kuzaa kwake. Na pia anapokuwa amepata mtoto, mtoto yule anatakiwa kukua bila tatizo lolote na tusimpoteze ndani ya zile siku za kwanza. Kama kaunti, tukianzia hospitali kuu ya KTRH na hospitali zingine ambazo ziko kwenye sub county 9, sasa tuna wataalam ambao wanatoa hizi huduma ili kuhakikisha kwamba hata kama mgonjwa atakuwa mbali na KTRH wasipate matatizo yanayohusiana na mimba. So ningewasihi wakazi wote wa Kisii County, tunapogundua tu kwamba tumekuwa wajawazito ama mwanzoni mtu anapokuwa anapangilia kuwa mjamzito afike katika vituo vyetu vya afya akapate ushauri unaofaa.
Naitwa Emma Murangi, Ingia hapa tulikaribishwa vizuri, tulishughulikiwa vizuri. Hata sisi tumejisikia kama wamama, tunajisikia poa, tunajua jinsi ya kulinda watoto wetu na familia yetu. Sasa tunashukuru kwa kazi yenu nzuri mnayofanya. Mungu awalinde na sisi awaendelee kuwaongezea.